Niko maeneo ya Mabibo Luhanga, naona kaka hapa anasemea sana Saido. Kwa nini unamtajataja sana?
Saido Ntibazonkiza striker. Shangaa hajaenda yeye.
Kwa nini?
Ndo hatuelewi sasa, sijui kwa ajili gani ajenda Saido, wakati yule ndo kiungo mzuri kabisa tunamtegemea Saido. Sasa sijui kwa
Kwa hiyo unavyoona kule mtapigwa sana.
yani kwamba kushinda tutashinda, lakini sema kwamba kuna umuhimu wake wa Saido Ntibazonkiza naye kidogo angekuwepo yule, nadhani kwamba tungeongeza idadi ya magoli.
Mwalimu unamwambia nini sasa?
Yani kwamba kwa kifupi kwamba mimi mshabiki wa Simba, lakini kwamba sijaelewa kwamba je, ana majeruhi au yukoje kwamba huyu mtu mpaka kwamba anashindwa kwenda kule.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Ali.
Na wewe unacheza timu za mtaani ama umewahi kucheza?
Mimi ni mshabiki ila nilipitia mpira kipindi cha shule. Ila sasa hivi ni mshabiki wa klabu ya Simba.
Kwa hiyo roho yako inauma sana Saido kuachwa.
Yaani tena inaniuma mno mno sana Saido kuachwa, na sielewi kwa nini, majeruhi au vipi, sielewi.
Na kocha wenu si unamkubali sana?
Kocha wetu kwa kifupi Mgunda yuko vizuri, tena yuko vizuri sana, hata yule mwenyewe yuko vizuri. Ila sema tu kwamba vipengele vya Saido ndo bado sijavielewa. Yule mwana namkubali sana.
Unamshauri nini mwalimu kwa mara nyingine?
Mwalimu nachomshauri mimi kwamba aendelee tu na mazingira hivyo hivyo, kwamba anafundisha vizuri, yuko vizuri, ila aendelee tu hivyo hivyo kutokana na mazingira. Tunajua kwamba timu yetu kwamba tunaikubali iko vizuri, kwamba alivyokuwa yeye na timu kweli inazidi kufanya vizuri, na nashukuru kwa hilo.
Na anko hapa, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba. Mshabiki wa Simba.
Na wewe unaonaje?
Mimi hapa sina cha kusema yani zaidi kwamba niitakie tu timu yangu mazuri ilipoenda. Japokuwa ndo hivyo, mchezaji wetu mmoja tumemkosa, Saido Ntibazonkiza, Faza wa Bujumbura wanapenda kumuita.
Fadha wa Bujumbura mwenyewe ameachwa.
Ameachwa na inasemekana kwamba ameumia. Kwa uongozi wa Simba waweza katuongopea kwamba mchezaji ameumia anamwacha, afu kumbe hajaumia. Hiyo inakuwa ni tofauti. Sio kama sisi, sio kama timu pinzani wenzetu. Sisi sio kama wale. Sisi tukiongea tumeongea kweli. Kikubwa tu tunapoenda huku naitakia Simba kila la heri.
Na walimu mnawaambia nini walimu wa hiyo timu yenu ya Simba?
Mimi kama mimi nachowashauri walimu wa kikosi kwamba twende tuheshimu wapinzani, tuheshimu mchezo, tupo ugenini. Yaani hamna yani ikitokea matokeo mabovu tusifungwe, tusishinde. Turudi nyumbani.
Mrudi bila bila.
Yani turudi bila bila.
Pale ndio roho zenu zitasuzika.
Roho zetu zitakuwa safi kiasi.
Roho kwatu.
Ila tu sio kwa tu sababu sisi ni timu ya ushindi siku zote tumezoea ushindi. Ila ikitokea ikibidi matokeo mabaya kwetu yanatakiwa yawe sare. Ila tu ikibidi napo tukishinda sio mbaya.
Niko na shabiki wa Simba hapa, naona watu wanalia kuhusu Saido kuachwa. We upande wako ikoje?
Kuachwa kwa Saido sawa, inategemea kaachwa kwa sababu gani, labda mgonjwa au la, sijajua uongozi umeamua kumwacha kwa sababu gani. Umeona? Nadhani mipango ya kocha mwenyewe labda ndo wamepanga hivyo, na pamoja na management nzima ya uongozi wakaliona hilo. Wewe huwezi kumwacha mchezaji kama Saido katika kwa timu ya Simba kwa sasa hivi jinsi alivyoperform baadhi ya hizi mechi mbili tatu, huwezi kumwacha.
Na mashabiki wenzao wanawaambia nini ambao pengine wanakuwa na mashaka kuachwa kwake kwamba mnaweza mkapigwa sana magoli kule?
Mimi ushauri wangu wasiwe tuseme wasiwe waoga, ni tuongezee morali timu na tuwe pamoja. Mungu anaweza kusaidia tukapata matokeo. Ni ushirikiano. Lakini wakishaanza kulaumu hivyo, kulaumu viongozi, si makocha, kwa nini wamemwacha, hatuwezi kutoboa. Ni hilo.
Huyu ndio Simba mkubwa, dada kutoka Luhanga. Ehe, mambo yako yakoje dadangu?
Wachezaji kama wanne.
Akubana nyie ajika nyie.
Huyu dada yetu asitoa malalamiko yetu.
Dada wa Simba, karibu sana.
Asante.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Fatuma Saidi.
Fatuma Saidi. Ehe, mambo ya mpira, timu yenu ya Simba unaizungumziaje? Naona mashabiki wenzao wanalia kwamba Saido ameachwa. Wewe unasemaje?
Kama kweli ameachwa hata mimi nasikitika sana.
Tuko na mtani wa jadi. Mtani wa jadi.
Kama ameachwa nasikitika sana, ilibidi yani pendekezo langu asingeachwa naye angeenda kwenye hiyo timu. Angejiunga na timu wakaenda wote.
Kwa hiyo kuachwa kwake unaona kama mtapigwa sana huko.
Yani pigo kubwa sana kwa kuachwa kwa Saido nyumbani.
Kwa hiyo mtafungwa magoli sana.
Sio sana lakini yani itateteleka yani kiasi chake kidogo, sio sana.
Mashabiki wenzao unawaambia nini wanapokutazama kupitia Wemu Online TV?
Nawaambia kwamba tuombe Mungu tutashinda tu. Pamoja ameachwa lakini sio mbaya. Waliokuwepo nao ni wazuri, tutashinda.
Inshallah.
Kwa nguvu za Mungu.
Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, naona unasema ushindi ushindi tu.
Ushindi Simba upo tu.
Kwa nini?
Kabla Saido kuna watu walikuwepo na ushindi ukawa unapatikana. Kwa hiyo
Na mkononi naona kabisa kindakindaki. Hebu tuone.
Mimi naitwa Sumani Simba. Hilo jina langu. Sio Sumani Simba kwa ajili ya Simba Sports Club. Naitwa Sumani Simba ndio jina langu. Simba mwenyewe. Yaani Simba mwenyewe.
kwa hiyo ndio Simba mwenyewe.
Kwa na chama langu ndio Simba Sports.
Hebu tuone mkono wako kwanza, mtazamaji auone.
Auone, tena onyeshe kwa wingi kabisa.
Ehe. Saido kuachwa kwa hiyo kwako?
Saido kuachwa kwa nani? Saido kaachwa anaumwa kwa mujibu wa maelezo. Hakuachwa eti kwa vile sijui vipi, kaachwa anaumwa na mtu hawezi kucheza mpira akiwa anaumwa.
Mashabiki wenzao wanakuwa na wasiwasi, unawaambia nini?
Naambia tu ushindi guarantee, 100%, confidence 100.
Kwa hiyo wasiogope.
Wasiogope. Yaani kwao kwetu kwetu kwetu.
kwao Ete.
Kwa ushindi.
Wewe unasema huko timu yoyote, kwa nini?
Mimi nampenda Mayele ndo yani sikuwa na timu yoyote hapa. Sikuwa mshabiki wa timu yoyote hapa. Hapa Bongo hapa. Ila kwa sababu ya Mayele sasa hivi imenifanya niwe Yanga, nimehamia Yanga.
Kwa ajili ya Mayele.
Yeah.
Ile kutetema.
Kutetema. So unaona hata viatu hivi. Nimenunua kwa ajili ya Mayele.
Hebu nione hivyo viatu, mtazamaji tazama viatu.
Mayele ndio alionifanya.
Mayele ndo kafanya anunue viatu hivyo. Unaitwa nani?
Naitwa Fikiri Abdalla, jina la mtaani naitwa Dozi.
Unaitwa nani jina la?
Fikiri Abdalla. Jina la mtaani naitwa Dozi.
Dozi. Kwa nini unaitwa Dozi au unapigana sana?
Hamna, sio kama napigana sana. Nipo tu.
Sasa ndugu yangu, mbona unasema viatu vya nyoka nyoka tena?
Hivyo viatu vya nyoka nyoka.
Kwa nini?
Hawajawahi kutoaga vitu vizuri. Hawajawahi kutoaga vitu vizuri.
Wapi?
Mimi na mtu mmoja hapa anaitwa Bareke.
Bareke.
Bareke mtu kazi unampata, anafunga magoli yani magumu.
Hawezi kumshinda Mayele hata siku moja. Mayele?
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 Mayele nani? Bareke.
Mayele anatari yule.
Yaani mtu anawachapa, anafunga afu anawachapa. Huyu ndo Bareke.
Anatetema Mayele yani.
Sio. Anatetema na huko.
Anatetema hapo na achia.
Sasa.
Wachape.
Mimi siwezi kuwachapa.
Wachape
Ile ni style special ya Kongomani.
Ile ya kutetema.
Ya kuwachapa ni style special ya Kongomani na mimi Mtanzania, kwa vile siwezi
Kwenye klabu sasa.
Kwenye klabu yani kivipi?
Kwenye klabu ndo tunatetema, na maana anatetema.
Mimi naweza nikawachapa, si ndio hivi tunawachapa.
Ndio nataka ionekane.
Mwenyewe umesmile kwanza.
Hamna.
Baada ya kuwachapa tu mwenyewe umefurahi. Unaona?
Mimi
Sijafurahi. Sijafurahi. Naona mzee wangu naye mtu wa Yanga anaonekana.
Mayele Yaani mimi
Huyu anaonekana mtu wa Yanga.
Huyu anaonekana mtu wa Yanga. Amefurahi baada ya kusikia kutetema.
Baada wewe kuwatetema na wewe kuwachapa. Nikaa nimefurahi.
Mbona unaonekana kutetema vizuri wewe Yanga? Mbona kuchapa
Yaani mimi nachowaombea nyinyi mnavyoenda kimataifa, mjitahidi kule hata mpate suluhu. Hata msiposhinda mkitoka suluhu mmekuwa mmewakilisha vizuri nchi yetu Tanzania.
Na nyinyi si mmeenda?
Ndio nasema hivi, tutakapokwenda kule Simba Yanga mkitoka suluhu kidogo inakuwa afadhali tofauti na kufungwa. Kwa hiyo mjitahidi.
Unajua hapo umejitoa. Wewe timu gani wewe?
Nijue.
Mimi sina timu.
Ah, sio kweli wewe Yanga.
Mimi napenda Ulaya huko.
Yanga kule.
Na Ulaya unapenda timu gani?
Timu yangu mimi napenda ya Arsenal.
Arsenal.
Arsenal ndio inaongoza ligi, ndio maana kwa vile Mtanzania na hawa timu zao Simba na Yanga zinawakilisha Tanzania, tunasema wajitahidi kule, hata kama wasiposhinda watoke angalau suluhu wapate pointi moja, alafu watakapokuja hapo hizo timu zingine ndio
sio pointi moja tu tunashinda. Kuna Mayele mzee wa kutetema kule anawatia kamba tu. Mayele. Sio suluhu tu kule tunatoka na goli. Nini?
Sisi ndo wazee wa 4G. Yaani kwambiaje?
Sasa hivi Simba kuna timu?
Kule sikia, kule sisi ugenini kama kwetu. Ila kwetu ni kwetu kwetu yani, kivyetu vyetu. Yani kule kwao kwetu, ila kwetu kwetu.
Naona na nyau mnaye kabisa kwenye nyau huyu wa timu gani sasa?
Huyu Simba.
Huyu nyau wa Simba?
Wa Simba huyu. Wewe mwangalie kwanza ile sura ya kazi ilivyokuwa.
Nyau sura ya kazi wa Simba huyu.
Yaani sura ya kazi. Sura ya kazi. Mwangalie, umeona?
Sura ya kazi nyau.
Ni mwendo wa ushindi tu hapo.
Kwa hiyo anaashiria na vile anavyojikuna kuna anajipura pura vile.
Unaona hiyo kazi?
Hiyo
Hiyo inaitwaje?
Ha?
Hiyo inaitwaje?
Inaitwa pusi hiyo. Hiyo inaitwa pusi. Pusi kushinda hiyo.
Inaitwa pusi kushinda.
Hiyo inaitwa pusi hiyo.
Mtazamaji, huku ni Kigogo Luhanga, unaambiwa pusi kushinda, na ndio mambo kama haya unavyomwona pusi pale. Pusi kushinda.